Ni kasino inayojulikana kama City View kwenye barabara ya 10th Street katika mtaa wa Eastleigh, mahali ambapo mauaji yalitekelezwa alfajiri leo. Mpiga rangi wa viatu ambaye pia anamiliki pikipiki moja anasemekana kuiuza jana kabla ya kujaribu bahati yake ya kujipatia pesa maradufu kwa kucheza kamari kwenye kasino hii.
Huyo kijana alikuwa shushaina, alikuwa anapiganga viatu rangi, hata ilikuwa ni hapa 10 tu, si mbali.
Lakini hakuwa na bahati, kwani alipoteza pesa zake kwa wachezaji kamari wenzake.
Badala ya kuzidisha zile pesa zilienda zote, na hapo akatoka nje, sijui alienda kuchukua silaha.
Ni wakati huu ambapo mtu huyo anayesemekana kuwa raia wa Tanzania aliondoka kwa muda mfupi na kurejea akiwa amejihami kwa kisu na kumuua meneja wa kike wa kasino hiyo kwa kumdunga kisu. Kana kwamba hayo hayakumtosha, alimdunga pia kisu na kumuua papo hapo mlinzi mmoja wa kasino hiyo aliyejaribu kumwokoa mwanamke huyo.
Alichukua kisu kutoka kitchen, ndio akakuja direct akaingia ofisini akadunga huyo mama. Cha pili akadunga kijana mwingine ambayo amekimbizwa hospitali, anaitwa Kevo. Amemdunga kwa nyuma ikatokea mbele.
Huyu Bonza akaenda huko ndani akakuta mama amechomwa na kisu. Alipokuwa anachomwa na kisu, Bonza akageuka kwenda labda kutafuta silaha, siwezi kufahamu. Hapo ndio akachoma Bonza hapa kwa nyuma pande hii ya maini. Bonza alianguka pale pale na akafa.
Mtu wa tatu ambaye alijeruhiwa vibaya kwenye shambulizi hilo alikimbilia usalama wake. Hata hivyo, wakazi waliojawa na hasira walimkabili mshambulizi huyo alipokuwa akijaribu kutoroka na kumuua papo hapo. Kulingana na mwenyekiti wa mpango wa usalama wa nyumba kumi katika sehemu hiyo, imebainishwa kwamba mshambulizi huyo amekuwa akiishi hapa nchini kinyume cha sheria.
Lazima serikali yetu tukufu ichunguze hii mambo. Na nasikia yule kijana ambapo alimaliza watu ni Mtanzania na anafanya kazi ya kupiga viatu katika sehemu hii.
Aidha, amewahimiza wale wanaoendesha biashara za kamare kuimarisha usalama katika biashara zao ili kuepusha visa kama hivyo. Juhudi zetu za kuwasiliana na maafisa wa usalama kuhusu tukio hilo hazikufua dafu. George Kithuka, Darubini ya Channel 1.